Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
John Mnyika amebainisha vipaumbele vitano atakavyoanza kuifanyia kazi baada ya kupewa jukumu la kuwa katibu mkuu wa CHADEMA. Amevitaja vipaumbele hivyo kuwa ni pamoja na kudai tume huru ya uchaguzi, maandalizi ya wagombea wa uchaguzi mkuu mwaka 2020, kuandaa ilani ya uchaguzi, kuendesha sera ya CHADEMA ni msingi na CHADEMA digitali ili kuimarisha chama hicho. Mnyika ametaja vipaumbele hivyo katika mkutano wake na waandishi wa habari makao makuu ya CHADEMA Kinondoni jijini Dar es Salaam, ikiwa mara ya kwanza tangu ateuliwe kumrithi Dr. Vincent Mashinji wiki iliyopita. Wakati Mnyika akitaja vipaumbele hivyo, Dr. Mashinji kuhusiana na swala hili analolizungumzia hapa Mnyika la CHADEMA kidigitali, Mbowe pia alipata nafasi ya kuzungumza wakati akihutubia wajumbe wa mkutano mkuu wa CHADEMA. Nakupa nafasi ya kumsikiliza kidogo, halafu taendelea na taarifa ya Mnyika.
Tunapokwenda kuanzisha mfumo wa kidijitali, yako mambo kadha wa kadha ambayo tunakusudia kuyafanya. La kwanza, tayari tumeshaanzisha database ya chama, CHADEMA Membership Registration System, na data zake ziko ndani ya mifumo ya TEHAMA na nyingine zimehifadhiwa mawinguni huko. Kwa hata mkizitafuta mtazikuta. Lakini katika CHADEMA dijitali tunayoizungumza, baada ya kutengeneza mfumo huo, tuna masuala ya mawasiliano ambayo tunaweza kuyafanya moja kwa moja na wanachama wetu zaidi ya milioni 6.5. Digital Communication and Information System. Tunafanya mabadiliko ya katiba leo kuruhusu hata baadhi ya mikutano ya chama isiendeshwe kwa vikao vya kukaa watu. Yuko mtu London, mwingine yuko Brussels, Tundu Lissu, mimi niko South Africa, Mheshimiwa Halima Mdee yuko Johannesburg, kuna mwingine yuko Rio de Janeiro. Tunakaa kikao kwa video teleconference, tunafanya maamuzi ya chama. Peoples, tunakwenda kufanya mambo ambayo hayajafanyika nchi hii au Afrika kwa chama chochote cha siasa. Kuanzia mwaka huu tutafanya kitu kinaitwa digital campaign. Yaani msifikiri kampeni ni mikutano ya hadhara tu. Tutafanya digital campaign, tutafikia mioyo na roho za Watanzania wote kupitia mitandao. Ndugu viongozi, mfano rais, leo television zote za nchi hii hakuna hata moja inadhubutu kutupa live coverage. Yaani woga uliojengwa kwenye taifa hili, uhuru wa vyombo vya habari haupo. Nisamee ndugu waandishi wa habari mlioko mahali hapa. Hakuna television hata moja, sio ya taifa, sio za binafsi, ambao wameridhia tuwalipe, sio tupewe bure, tulipe, waweze kurusha mkutano wetu live. Kila mmoja anaogopa. Tunataka lakini bwana Mbowe tusamee. Nchi gani? Lakini matokeo yake ya teknolojia, tunawaambia watu wetu wa vyombo vya habari vinavyobana uhuru wa watu kusikia na kujua vitafanywa irrelevant na online television zilizoko leo. Leo kwa ujumla wetu wa Tanzania ambao wanaangalia mkutano huu live nchini, kwa taarifa nilizozipata nikiwa pale, hadi sasa hivi zaidi ya milioni 3. Memsikia Lissu yuko Brussels. Hakuna TBC kule. Uongo? Hakuna Azam kule. Uongo?
Lakini anawaambia tangu asubuhi anaona live kinachoendelea Mlimani City. Sio wakati wetu wa kulalamika, ni wakati wa kusonga mbele. Tena saa nyingine tunapopata changamoto zinatupa fursa ya kufikiri zaidi. Walitunyima mikutano ya hadhara, wakatufundisha mbinu mpya ya kufanya siasa. Tumeimarisha CHADEMA leo kuliko ilivyokuwa kabla ya mikutano kuzuiwa. Wametupa fursa ya kwenda kila kijiji, kila kata, kila jimbo. Vitongoji 64,480 vya nchi hii tumevifikia vyote. Kama viko ambavyo hatujavifikia havizidi 5%.
Wakati MNYIKA akitaja vipaumbele hivyo, Dkt. Mashinji aliyehudumu katika nafasi hiyo kwa miaka mitatu tangu mwaka 2016 alieleza alitamani kuendelea na ukatibu mkuu, huku akibainisha mambo kadhaa aliyopanga kuyafanya iwapo angeendelea na wadhifa huo. Dkt. Mashinji aliyechukua nafasi ya Dkt. Wilbrod Slaa aliyejiuzulu mwaka 2015 amesema miongoni mwa mipango yake inaweza kutumiwa na MNYIKA kama ataona inafaa ili kuimarisha chama hicho. Kwa maelezo yake, MNYIKA anasema kwa kipindi kirefu wamekuwa wakidai tume huru ya uchaguzi bila mafanikio, lakini safari hii watalitia mkazo swala hilo, akisema ni haki kuwa na tume huru ili uchaguzi uwe huru na haki. Kutokana na mazingira yaliyojitokeza katika chaguzi za marudio na ule wa serikali za mitaa, tumeona ipo haja ya kuliweka nguvu sana swala hili. Kazi ya kwanza itakuwa kudai tume huru ya uchaguzi kwa njia mbalimbali, anasema MNYIKA ambaye pia ni mbunge wa Kibamba kupitia CHADEMA. Amesema tofauti na miaka iliyopita ya hivi sasa, CHADEMA itakuja na mfumo mpya utakaohakikisha wagombea wa nafasi mbalimbali wanaandaliwa mapema kabla ya uchaguzi mkuu. Tumeshazindua sera mbadala, kinachofuata ni maandalizi ya ilani ya uchaguzi mkuu mwaka 2020. Tunafanya kazi ya kuzipitia sera na kuangalia hali halisi ya nchi kwa sasa na kuwapa kipaumbele wananchi ili kuandaa ilani ya uchaguzi itakayoifanya CHADEMA izidi kukubalika, anasema MNYIKA. Amesema wataendeleza kazi ya CHADEMA ni msingi ili kuwa na mtandao thabiti wa kuingia kwenye uchaguzi kukiwa na nguvu ya umma, yani people power, kauli mbiu ya chama hicho. Naye Mashinji alizungumza na akasema angetamani kuendelea CHADEMA. Hata hivyo, Mashinji hakutaka kuingia kwa undani kuzungumzia swala la kuteuliwa kuendelea na wadhifa huo licha ya kutaka kubakia hapo hapo lilipo. Mashinji alieleza alipania kuandaa mikakati ya chama hicho kushinda uchaguzi wa mwaka 2020 ili kuhakikisha tunapata wagombea wanaotokana na wananchi. Hivyo tungekwenda kutekeleza agizo la kamati kuu la kuwaomba wanachama wanaotaka kugombea urais, ubunge na udiwani wajitokeze. Ningelipenda watu hao watangazwe mapema ili wananchi waanze kuwatafiti na hatimaye kuwa na kiongozi anayetokana na wao. Hilo lingefanyika Januari mwakani. Inasaidia kukijenga chama, kwani tungewapa nafasi ya kujitambulisha kwa wananchi. Wangeshauri chama hicho kuwa na wagombea wanaokubalika kwa wananchi, alieleza Dkt. Mashinji, ambaye wazo kama hilo aliligusia pia MNYIKA kwenye presi yake na waandishi. Dkt. Mashinji alishauri hata hivyo, nguvu kubwa inapaswa kuelekezwa kwenye nafasi ya urais, kwani ni muhimu wagombea wakajulikana mapema kwa wananchi ili waweze kuwatafiti ili kupata kiongozi atakayeleta mabadiliko. Nchi nyingine wagombea urais wanajulikana hadi miaka miwili au moja kabla, hili linawafanya watu kuwachambua makando kando yake ili aweze kujulikana na kukijenga chama na kujitambulisha pia. Na hata tukija kufanya kura ya maoni tunafanya kwa mtu anayejulikana, anasema daktari huyo wa magonjwa ya binadamu. Alipoulizwa kuhusu kauli tata ambazo amekuwa akizitoa tangu atolewe ukatibu mkuu wa chama hicho, Dkt. Mashinji amesema kazi ya siasa ni kuwafikia watu. Kuna watu wengine watasema hiki, mwingine atasema vile. Baadhi ya kauli ambazo alikaririwa akisema ni kumtaka MNYIKA afanye kazi kwa ufanisi ili chama kisidhoofike na watu wachache. Pia aliandika kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter kwamba haikuwa rahisi, lakini tumetoka wote salama na tukiwa wamoja. Kichwani mwa kila kiongozi kumejaa siri nyingi sana. Mungu Mwenyezi, mwenye enzi, na kushukuru sana kwa kutulinda mpaka tukatoka salama. Asanteni wana CHADEMA wote.
na Watanzania kwa ushirikiano mwema. Aliandika Dr. Vincent Mashinji, kauli ambayo inadaiwa ni tata kwamba haikuwa rahisi, lakini tumetoka wote salama na tukiwa wamoja. Kichwani mwa kila kiongozi kumejaa siri nyingi sana. Ee Mungu mwenye enzi, nakushukuru sana kwa kutulinda mpaka tukatoka salama. Asanteni wana Chadema wote na Watanzania kwa ushirikiano mwema. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha comment, vile vile kupakua application yetu pale Play Store kwa taarifa kama hizi na nyinginezo nyingi.